Binti Mchawi Aliyenipenda, sehemu ya kwanza. Utangulizi wa simulizi. Karibuni wasikilizaji wangu wapendwa. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, karibu sana. Leo nakuletea simulizi ya kusisimua yenye mapenzi, uchawi na vichekesho vitakavyokufanya ushindwe kuondoka mpaka mwisho. Jiandae kusikia hadithi ya kijana aliyependwa na binti mwenye siri ya kutisha. Stori inaanza. Kijiji cha Kasekela kilikuwa kimetulia kama kawaida. Watu waliishi maisha yao ya kawaida, wakiamka asubuhi kwenda mashambani au sokoni. Lakini kijijini hapo aliishi kijana mmoja aitwaye Musa, kijana maskini lakini mwenye tabia ya kuchekesha kila mtu. Tatizo lake moja tu, kila msichana aliyempenda alimkataa. Siku moja, basi la mkoani lilisimama kijijini na kushusha familia mpya. Watu wote walikusanyika kushuhudia wageni hao. Na hapo ndipo Musa alipomuona kwa mara ya kwanza. Msichana mrembo aliyevaa gauni jeupe, macho yake yakimetameta kama mtu aliyebeba siri nzito moyoni. Jina lake lilikuwa Nahla. Tangu siku hiyo, Musa alianza kutafuta visingizio vya kupita karibu na nyumba yao. Mara anajifanya anatafuta mtu, mara anapita tu bila sababu. Siku moja, Nahla alimkuta amesimama nje yao akijifanya anarekebisha kiatu. Akamwambia kwa sauti ya utulivu, "Kiatu chako kimeharibika au umeharibu njia ya kupita?" Musa akachanganyikiwa na kusema, "Nilikuwa napima kama barabara hii inaelekea moyoni kwako." Nahla akacheka kwa mara ya kwanza tangu afike kijijini. Lakini baada ya siku chache, mambo ya ajabu yakaanza kutokea kijijini. Mifugo kupotea usiku, watu kuona vivuli vikiruka angani na mbwa kulia kila usiku. Wazee wa kijiji wakaanza kunong'ona, familia ile mpya si ya kawaida. Usiku moja, Musa alipokuwa anarudi nyumbani, aliona mwanga mkali msituni. Alisogea kwa tahadhari, na alipofika karibu, moyo wake ulisimama. Aliwaona watu wakiruka hewani, wakizunguka moto mkubwa, na katikati yao alikuwepo Nahla. Mikono ya Musa ilianza kutetemeka. Ghafla, Nahla aligeuka na macho yao yakakutana. Na hapo akatabasamu pole pole. Itaendelea. Sehemu inayofuata. Musa atakimbia au atamfuata Nahla? Nahla atamfanyia nini baada ya kugundua ameona siri yao?